Hivi mama, mbona mimi sisomi?
Mwanangu, kipato cha hapa nyumbani ni kidogo.
Mbona kaka anasoma?
Tunamsomesha kwa shida.
Mi nimechoka, kila siku naosha vyombo, nafua, nasafisha zizi la ng'ombe.
Na kipele, tuvumilie tu. Basi babako akija mimi nitaongea naye. Labda anaweza kwenda shule, umesikia?
Wewe msichana vipi?
Samahani.
Si kama mzigo yako. Shida yako.
Kaka, mimi na shida.
Shida gani?
Kaka, mimi na njaa.
Una njaa kama sura yako.
Kaka, mimi sina wazazi.
Una wazazi eh?
Ndiyo.
Sasa mi wazazi wangu wenyewe ni walevi.
Kaka, naomba unisaidie, sijasoma.
Sijasoma. Basi nisubiri hapa dakika 2 sawa? Usiondoke. Haya, mama.
Hey, ishoko.
Shida na ili ni mama.
Mama ili kaka kama chizi.
Na wewe. Shikamoo mama.
Marahaba.
Sasa mama, nimepita huko nikakutana na lisichana.
Msichana?
Linaniambia nina shida, kwanza nina njaa kama sura yake. Linaitwa Cinderella mchafu.
Yesu wangu masikio. Sasa tufanyaje?
Mama alikuwa anaomba msaada.
Sasa masikio mwanangu, kipato cha hapa nyumbani unakijua. Unakula mtu mwenyewe mshibi. Sasa tutafanyaje?
Sasa mama, situmsaidie kwanza, hajasoma.
Ala, kamlete, lakini babako akija unaongea naye.
Sawa.
Kimbia.
Aya. We mdada, twende. Sasa unatakiwa uache makopo yako.
Haya, asante.
Aya, twende, shika.
Jamani masikio.
Naam.
Hujala leo.
Sijala.
Ah, chakula hiki hapa ndio. Msichana mwenyewe ndio huyo.
Ndio.
Ndio hajata kusalimia.
Shikamoo.
Marahaba.
Ndio huyo hapa ni mchafu. Pita.
Ndio Cinderella mchafu. Kipea mwanangu mpaka mgeni.
Odi odi hapa nyumbani mke wangu, my girlfriend, my boyfriend, where are you my wife? I need you.
Haya, sosharudi. Karibu mwanangu.
My wife, my wife.
Karibu.
Mke wangu nimechoka bwana.
Umezidi kutembea, karibu.
Wewe nilivyopendeza.
Au sio?
Unaona?
Ah, basi karibu kae.
Nilipata vitu baridi.
Basi haya.
Wewe unajua kitoko.
Ah.
Unajua dadi?
Ah.
Unajua gongo?
Ah ah.
Nimepokea vitu vya moto. Kwanza nikae kwanza. Karibisha nishike mkono.
Jamani, unanichafua mkeka wangu sasa.
Ah, mkeka nitaingia.
Sasa.
Hebu kwanza nikae, nimechoka mimi. Nimechanganya akili yangu.
Sasa hivi mume wangu.
Salama.
Sasa.
Alafu wewe nguzie kitu kimoja. Nilikuachia buku hapa ya matumizi, nipe change.
Ah, mume wangu hamna change.
Nitakupasua, nipe change. Wewe unapika ubwabwa, unajua ubwabwa ni nini wewe?
Hamna change. Hamna change.
Umeshinga, umenunua shilingi ngapi ubwabwa?
200.
Alafu mara yako tunakuwa nini ubwabwa?
Sikiliza kwanza.
Nini?
Mume wangu.
Unataka uniambie nini?
Sikiliza.
Msema.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kijana.
Unajua masikio anaweza kutembea, si ndio?
Kuna masikio yuko wapi kwanza mzigo mchafu huyo?
Tutulie.
Wala asema.
Tulia. Sasa leo ametembea amekutana na msichana anaitwa Cinderella mchafu.
Nani?
Jamani msichana.
Msichana anataka wewe? Hata ujinga mke wangu unaona anataka afanyaje?
Ah ah. Ah ah, hataki kuoa. Ah, sikiliza.
Nini?
Anaitwa Cinderella mchafu.
Na mchafu ni mchafu wewe mchafu.
Tulia, tulia.
Anasema.
Sasa hana hata wazazi. Kwa hiyo kwamba hata hajasoma. Kwa hiyo tumsaidie mume wangu.
Kwa hiyo hapa nikisema watoto yatima kusaidia watoto wa watu.
So hivyo, umemwona hata?
Wewe umetumwa kwanza unasema msaada hapa.
Mume wangu jamani, nimefika huko.
Ongea chap chap na stress hapa na document nyingi.
Masikio.
Ah? Sawa baba.
Mara hapa ujapi.
Jambo.
Ujapo kwanza mtoka mbele yangu unasikia mchafu wewe. Toka hapa, napenda penda wanawake huko naleta hapa.
Haya.
Toka hapa.
Kama hicho ndio la mchafu mwana.
Nishakwambia nimechoka bwana.
Karibu, nasogea karibu, tuendelee.
Jamani, Mungu msomaji na mtai la hataki kunipa. Ngoja nifuate kwake. Odi odi odi.
Karibu.
Wako yuko wapi?
Ipo ndani.
Mwite.
Mama, baba, mama, ananionea.
Mwite haraka. Mwite. Nimemfuata mume wako.
Kwa nini?
Namdai hela yangu aje.
Mkudaiana sasa hivi.
Mwite nje hapa.
Ah, wewe bwana Madevu unaitwa. Unaitwa.
Mwambie fanya haraka.
Na unaona watu watoto yatima hapa wamefuata ule maskani. Mpe mtoto wake bana huko.
Unaitwa huko nje, pita unaitwa huko nje.
Naye Anita.
Mwambie fanya haraka.
Unadaiwa huko.
Mimi naitwa, unajua mimi naitwa wewe toka kwanza nikute mjio kupasua mimi kama naye wewe abana fuata mpaka kule wewe nyumbani kwangu na dashi ngapi?
Njoo nyumba. Twende kanipe hela yangu. Twende. Twende kanipe hela yangu toka. 200 lete.
Wewe dai 200 unashika hivi.
Umekuja kunywa pombe pale kwa bure. Twende.
Hata kama sasa unashika hivyo wewe dai 200 kushika.
Twende kanipe hela yangu. Twende.
Wewe shida gani? Shida gani?
Hebu subiri kwanza, chukua hela yako. Hapo usinifuate.
Ah, we mama, shida nini?
Simekupa 100. Unataka nini tena?
Bwana afande, sasa hivi bwana.
Salama salama.
Yaani, huyu ni mume wangu. Tunamuona alivyo.
Ndio.
Hivi anaendana na mimi kweli?
Ah, haendani.
Hivyo. Sasa huyu ni kama unavyomuona ni mlevi. Watoto wa kike hapo amekaa hapa kama ndio umeshinda idadi. Hata asomi.
Wasomeshi wanawake.
Ah, someshi na watoto kula kwa kutwa mara moja.
Hebu subiri kwanza nikuulize swali wewe mke wangu. Umesoma?
Sijasoma.
Haya, wewe unatakaje?
We, nani alikwambia wanawake wasomi wewe?
Subiri nikwambie, hakuna mtoto wa kike anasoma. Babu yangu mimi yenyewe mama wangu hakumsomesha, mke wake hakusoma, na wewe usome. Hata nyumba wengine hawasomi wa kike hapa. Ni mwanangu tu ndo anasoma kiume basi.
We, nani alikwambia wanawake wasomi? Hiyo ni misemo ya babu yako, kama yeye alikuwa na malaika wa shetani. Eh?
Wewe nakusubiria kwanza.
Ah ah.
Mbona ingia ndoa za watu najua mimi na
Unajua serikali hiyo? Unajua serikali?
serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Unajua faida za wanawake kusoma?
Mimi sijui kitu hapa, najua tu pombe bila kuingia baa na kutoka. Basi.
Haya, sikiliza faida moja hapo.
Kwenda gani?
Wanawake asomapo anaweza akapata ajira.
Ajira?
Ajira ndio kwa elimu ambayo atakuwa amepata. Na hiyo ajira pia anaweza akasaidia mkafanikiwa katika akawasaidia katika shida zenu ndogo ndogo zilizoko hapo.
Umeelewa?
Mbona kama alikuwa
Na pia anaweza akaongeza pato katika jamii kama akiwa mfanyabiashara kwa kuchangia michango au vitu kadhalika na kadhalika.
kwanza kaniambia kusoma atachelewa. Haya, lakini tutapeleka shule, lakini mtu wangu usome.
Ndio. Ndio, umeelewa, lakini twende nje.
Ah, mimi msomi. Haya.
Sasa mbona unachukua hivyo? Mbona unachukua?
Twende.
Basi.
Makofi.